Zamani sana katika mji wa Maka uliokuwa umezungukwa na milima mikavu na jangwa tulivu, aliishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa mtu wa kutafakari sana juu ya maisha ya watu wake waliokuwa wamezama katika ibada za masanamu na vitendo visivyompendeza Mwenyezi Mungu. Mara nyingi alipanda katika pango la Hira akitafuta utulivu na ukweli. Usiku mmoja wa mwezi mtukufu wa Ramadhani uliojaa utulivu wa ajabu, jambo kubwa lilimtokea.
Gizani nikizani ni
Malaika Jibril alayhi salam alimjia Mtume na kumletea maneno ya kwanza ya wahai. Hapo ndipo nuru ya Qur'ani ilipoanza kushuka, ikawa mwanzo wa mwongozo kwa wanadamu wote. Usiku huo ulijulikana baadaye kama Lailatul Qadri, usiku wenye thamani kuliko miezi 1000. Miaka ilipita na baada ya Mtume kuhamia Madina, Mwenyezi Mungu alifaradhisha Waislamu kufunga swaumu katika mwezi wa Ramadhani. Waliamka alfajiri kula daku, wakajizuia kula na kunywa mchana kutwa, si kwa njaa tu, bali kwa kujifunza subra, huruma na kumkumbuka Allah kila wakati. Ramadhani ukawa mwezi wa mabadiliko, nyoyo zililainika, sadaka zikawa nyingi na Qur'ani ilisomwa katika kila nyumba.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yaumiddin.
Usiku ulijaa sauti za dua na swala za tarawehe, huku watu wakitumaini msamaha na rehema za Mola wao. Tangu wakati huo hadi leo, Ramadhani umeendelea kuwa mwezi wa mwanga na matumaini. Ni mwezi unaowakumbusha watu kurudi katika wema, kusameheana na kuanza upya kwa moyo safi. Na kila mwaka unapofika, Waislamu hupokea kwa furaha, wakikumbuka historia yake tukufu na neema kubwa iliyoshushwa ndani yake. Karibuni baada ya siku chache, yaani siku mbili tatu tu, tunakaribia kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, swali kubwa la kujiuliza, tumejiandaa vipi kuupokea huu mwezi? Mungu atujalie tuwe wale wenye kupokea kwa furaha na amani na kufanya ibada kama tulivyoagizwa na Mwenyezi Mungu. Hii ni G Video Production na mimi ni Sule Shali. Asante kwa kunisikiliza.
Kwa tabasamu nikajua Mola hapendi mtu kupotea. E Ramadhan, mwezi wa amani, nimerudi Mola, nipokee sasa.